Taarifa kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, ambapo likisema mpaka sasa klabu ya Azam FC pekee ndiyo imewasilisha vibali vya wachezaji 10 wa kigeni ambao wanastahili kucheza kwa michezo ya Ngao ya Jamii 2023 Tanga. Azam FC imewasilisha vibali vya wachezaji wafuatao: Ali Ahmada, Daniel Amoah, Kipe Junior, Prince Dube, Maliku Ndoye, Idris Abdullahi, James Akaminko, Idris Mbombo, Alassane Diao, Sheikh Sidibe. Klabu za Singida Fountain Gate, Simba na Young Africans bado hazijawasilisha vibali vyao vya wachezaji wake wa kigeni. Hakuna mchezaji atakayeruhusiwa kucheza mashindano ya Ngao ya Jamii kama hatakuwa amekamilisha taratibu za kisheria. Taarifa hiyo kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF ikiweza kuzipiga pini timu hizo za Simba, Yanga na Singida kwa kutotumia wachezaji wake kwenye michezo ya Ngao ya Jamii kama watakuwa bado hawajawasilisha. Kubwa zaidi ni Yanga ambao wanacheza na Azam leo hii, hivyo Yanga mpaka kufika saa 1 kama watakuwa hawajawasilisha, maana yake wachezaji wao wote wa kigeni ambao wamesajiliwa watakuwa hawataweza kutumika kama ambavyo taarifa hiyo ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF inazungumza. Na hii ni vibali vya wachezaji wote wa kigeni kwa ujumla kwa upande wa timu hizo kama ambavyo taarifa hiyo imeweza kueleza. Mimi ni Top Score Red Footer, jezi nambari 7 mgongoni, Emmanuel Chazi. Taarifa hii imeandaliwa na Deborah Mnisi.